Shamba yake ajenge, lakini for now is a failure. Lakini mimi nawaambia Collins alikuwa chibu, niwaambie aje, yale mazuri yenye alikuwa amefanya, ukiamua kuyatumia wewe mwenyewe utakuwa kama Collins, utakeep kitu inaitwa brotherhood. Hiyo ndo kitu tunawaambia. Na Collins alifunzwa na walimu. Kama wewe ni mwalimu usimame uwevu. Kama wewe ni mwalimu usimame uwevu. Mmoja ndo huyo, mwingine ndo sister zake, mwingine hao ni walimu sijui hawajapita 5. Alifunzwa na walimu wengi. Sasa mimi nashindwa rada, kwani mbona wewe tunafaa tu change environment. Mwalimu ukiwa shule, wewe tu jua uko shule. Ukikuwa huku nje, jua uko nje, ujue venye una react na watu wengine. Sasa mimi tu nawaambia tumia ile tabia yenye Collins alikuwa anatumia, utasonga mbele. Na watu kitu nimekuja kurealize watu wetu huku Kisii mote motogeriwe gento gekuru kwe faida. Omonto mobasa gotogeri monto efaida. Kero gotogeri omonto efaida kuiranire maega. Iki naki abagusii baito mobwa mobwate. Tunafaa tumtii. Kila mtu ameongea hapa hivi, hakuna msee amemwongea hata moja tu sifa yake hata moja. Kwani nyinyi mnakuwa tu mkicomfort msee mwenye ako tu huko sasa anasherehekea mazishi yake hivi. Ingekuwa ni raha aje hii, tungekuwa tunasherehekea ni birthday yake. Sasa hii tunapatana tu kwa mabaya. Hiyo kitu inauma. Na mimi sikuwa na mengi, hata kama nimeongea hata kama nilikuwa na mengi. Asanteni sana kwa mwenye ameattend. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu akuwe na nyinyi.
Asante, asante kabisa. Kumbuka siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu ambaye anafahamika kama Collins. Ni jamaa ambaye tunampenda sana. Kwa hivyo kwa sababu hawa wote ni wanafunzi ambao walikaa chini kwa shule moja na ndugu yetu Collins Orenge Masea, na ningependa sijui tuanzie wapi ili waongee jina, ila tu wacha nianzie hapa, kila mtu aongee jina yake ili tuwajue kwa majina.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kwa majina ni Joshua Maina toka eneo la Magena.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Salamu alaikum kwa Waislamu.
Alaikum salam.
Majina naitwa Ndabu, ni mkaaji wa hapa. Collins alikuwa ni deskmate wangu.
Vyema kabisa.
Na wasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Mimi naitwa Olfa Bwali.
Saseni. Naitwa Albert Ogeto. Tulishinda na Collins forever mpaka tukakutana Nairobi. Tena nikakuja shughuli ya kura. Kumaliza kura akaliniambia tukutane tena, lakini sasa mimi juu ya shughuli mingi tulikutana naye kama amekufa. Shukurani kwenye mmeattend, tunasema tu asante.
God is good all the time. I'm Joseph Nyamao.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Cyrus Moja. Collins alikuwa friend wangu mzuri sana. Pole kwa familia na wale masista wangu ya mabaki, mvumilie, Mungu wako na atawalinda. Asanteni.
Anto aminto nkobakwani mbuya more. Samaria tangoroko Victor Nyandika korwa aria Nyanchwa Bosongo. Collins arenge classmate kiane. Pole sana ase familia.
Inche tiga ng'ire chingaki echi ase okobakwani bwairire, ase amarieta nkorokwa Nkangi Junior ama Vincent. Collins na epesa yane, naende nabanga na endugu yane.
Bwana asifiwe. Samarita Ngoroku Harrison Nyambutora, deskmate yane enge.
Bwana asifiwe. Samarita Ngoroku Ezekiel Nyakwamo, Collins ne classmate kiane.
Bwana Yesu asifiwe. Marieta William Nyabuto ne peste ya Norenge tuikanange asama bena asamaya bemono.
Nyasaye abakwe. Ase amarieta na Ibrahim Oganda koru oyo Nyandwaro koru Bobasi. Collins amekuwa ni classmate wangu since class 6 to 8. From there nika shift nikaenda Rift Valley Washinigizu. Sasa yenye imetuleta hapa inahuzunisha sana, ila tunasema pole kwa familia, pole kwa madada ambao wamebaki. Pia tuzidi kuombeana. Vijana wengi actually nimepoteza vijana zaidi ya sita kama classmates. So personally hadi nimefika mahali naona ya kwamba what's not happening. Tuzidi kuombeana, onye kobwata osora akonye omonto mokonye omokore depression yaye egendete kumuita. Asante.
Ase erieta nguru Faith Nyanchera, Collins ne classmate.
Diana Murara, Collins ni classmate. Rose Kwamboka, schoolmate.
Faith Orenge, schoolmate.
Doris Maube, classmate. Soy, classmate. Well, I'm lost with words. Anyway, I'm Leah, alikuwa friend and more than a friend to me.
Stephen Mose, classmate, my inner friend.
Davis Msanii. Lennox Makin, classmate.
Tumsifu Yesu Kristo. I'm Jeremiah Momanyi Asuko. This boy was a very good friend. Tumekaa tu na yeye and I knew this boy was a talented in art. Tulishindana kuchora mapicha shule, kila kitu. So I'm using that talent kuchora kila kitu somewhere, hiyo shule yote hivyo kuendelea. Nasikitika sana kupoteza peste yangu ambayo tumekaa naye to the last moment hadi ameenda Nairobi amepata haya yote. Tumshukuru Mungu, lakini kwa wote na wale wote ambao wamebaki, mvumilie sana. Asante.
Dominic Magaka alikuwa best yangu sana, tumeshinda since tulikuwa wadogo. By the way,
Baraka G, schoolmate, kakitwasiririe taya.
David Kaisa, schoolmate.
Anyona omusani.
Juma Vincent, classmate.
Boniface Ogonjo, schoolmate, tulikuwa tunaitana endugu.
Mi kwa majina ni Agnes Mora. Collins was my classmate. Even alikuwa mbwa wangu, alikuwa ananiita auntie. Ile tulikuwa tunasaidiana shuleni, pia maisha tulisema lazima tutafika form 4 na tutafanya. Na pia tumefanya na tulikuwa tunamtumainia. Kwa hiyo yote, Mungu ndio tunamwachia yote, na pia wale madada wenye wamebaki pia tunawakabidhi katika mikono ya Mungu. Mungu awaonekanie katika maisha yenu. Shukrani.
Asante sana. Kwa sasa tunaanza na wimbo, baadaye nitampea aliyekuwa classmate atupe kifungu kwa sababu ni kama anajifunza kuwa pastor. Naomba wimbo, tukiendelea ndipo tuongea baadaye.
Koro nigare momoiweri agwaza masika sabanto
Tabwato kuchaya sone bwense
korende nyasaye norogendo tore.
Toramanya mambi na kibogokia ngesonere konturera yalo abare mu bonse mirero bare mweri bare tokorema kende tikeyo torakore orogenda genda buya orogenda bomerane koro.
Asante, asante kabisa. Ni wimbo ambao tulimuimbia ndugu yetu, na kwa hivyo ni shukrani kabisa. Kwa sasa ningependa tupewe kifungu na aliyekuwa mwanafunzi mwenza kwenye shule hiyo. Okay.
Bwana asifiwe. Hata kama tuko kwa matanga tunaweza sema amen, maana yule ambaye amekufa hawezi akasema. Bwana asifiwe. I'm Festus Amisi. I was one in St. John's Ichon. Nilikuwa pastor wa Collins. Bwana asifiwe. Nilikuwa mwanafunzi ambaye alipewa jukumu la kuguide spiritually wanafunzi wenzetu. Bwana asifiwe. Ningependa tusome kifungu kimoja kutoka kitabu cha Proverbs 18:21. Na my main title is programming through spoken words. Bwana asifiwe. Maybe kuna maneno ambayo yamenenwa kinyume na maisha yetu yanatukula sisi kama wanafunzi, lakini through the power of the Holy Ghost today we are declaring that nobody will die anymore katika hizi ajali ambazo tunaona. Last year we lost our friend and our classmate, na tunataka kukanusha hayo maroho kwa jina la Yesu. Tuko na uchungu sana kila siku na kila wakati kupoteza mwanafunzi, tulipoteza walimu, lakini na imani kwamba Mungu atachukua nafasi. From now nobody is going to death in Jesus name. Ningependa nisome kwa lugha ya Kisungu, inasema hivi: Death and life are in the power of the tongue, and those who love it eat its fruit. Proverbs 18 verse 21, the Bible says, Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika maneno. Huenda kuna watu hapa walikutana sehemu fulani, wakakutana katika junction, wakaturani, wakasema we will die on the road. But now we cancel through the blood of Jesus their words katika jina la Yesu. Na kama wewe si mchawi useme amen. Bwana asifiwe. We will no longer die because the Lord Jesus took it over. Bwana asifiwe. Tutaishi kwa sababu ya Mungu. Mbarikiwe nyote na msidi kutuombea kama wanafunzi pamoja na walimu. Mbarikiwe.